Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kundi la waasi la M23 wametia saini azimio la msingi ya maelewano mjini Doha, Qatar, hatua inayolenga kumaliza mzozo wa muda mrefu katika maeneo ya mashariki mwa Kongo. Makubaliano hayo ni matokeo ya miezi kadhaa ya mazungumzo yaliyodhaminiwa na Marekani na kuongozwa na Qatar kama mpatanishi mkuu, na yanachukuliwa kama hatua muhimu kuelekea kupunguza ghasia katika eneo hilo lenye migogoro ya mara kwa mara. Hata hivyo, licha ya hatua hiyo ya kidiplomasia, masuala makubwa bado hayajapatiwa suluhu, ikiwemo uondoaji wa vikosi vya M23 katika maeneo wanayoyashikilia pamoja na mustakabali wa maeneo hayo. Viongozi kutoka pande zote mbili wamekubaliana kuendeleza mashauriano kuhusu utekelezaji wa makubaliano hayo kwa kina. Taarifa ya pamoja iliyotolewa baada ya kutia saini makubaliano hayo imeeleza kuwa azimio hilo linalenga kuweka misingi ya mchakato wa amani wa kudumu na kujenga mazingira ya kurejesha imani kati ya pande zote. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema kwamba mafanikio ya makubaliano hayo yanategemea kwa kiasi kikubwa utekelezaji wake wa vitendo na dhamira ya kweli kutoka kwa pande zote kushiriki katika suluhu ya kisiasa badala ya matumizi ya nguvu. Mgogoro kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 umesababisha maelfu ya watu kukimbia makazi yao, ukiathiri zaidi maeneo ya Kivu Kaskazini. Jumuiya ya kimataifa imekuwa ikitoa wito wa kumalizwa kwa mzozo huo ili kuleta utulivu wa kudumu. Kwa sasa dunia inatazama kwa makini kuona iwapo makubaliano haya mapya yatafanikiwa katika kuleta amani ya kweli mashariki mwa Kongo. Ripoti ya Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika, na mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura.